Sikia kutapika.
Tapika yote. Tapika jini. Hii mimba ambayo iko ndani ya tumbo ya huyu mkewe wako si mimba tu, bali ni jini.
Eh?
Ili niongeze nguvu zangu kwa sababu nguvu zangu zilikuwa zinaisha. Nilikuwa nataka kuongeza damu. Nilikuwa nataka wa sacrifice damu itiririke ili niongeze nguvu. Hiyo ndio ilikuwa nia yangu.
Yaani mganga wangu mwenye
Hiyo ndio nia yako.
Hiyo ndio ilikuwa nia yangu.
nilikuwa naamini kama Mungu wangu.
Hiyo ndio ilikuwa nia yangu.
Hata mimi ulikuwa unataka damu yangu.
Wote nilikuwa nawatumia.
Wewe ulambwe na shetani.
Wote nilikuwa nawatumia.
Ghasia wewe, ghasia,
Wote
Wacha wapigane sasa na mganga yao.
enda na huko. Enda na huko, nilikuwa
Piganeni wenyewe kwa wenyewe.
Wacha sasa wapigane na mganga yao.
nakuamini kama Mungu wangu.
Mpigane nyi wenyewe kwa
Mganga feki,
Kwenda
Wacha
wenyewe sasa.
mganga feki.
huko, kwenda huko, mganga aina nani?
wapigane sasa wenyewe kwa wenyewe.
wote.
Hasara tupu
Nilikuwa nataka
Wapigwe, mpige.
umenipea, shamba imeenda, pesa imeenda.
Mpige.
Umekula mali yangu, ghasia, ua yeye, ua, ghasia, tupa na huko.
Piga yeye.
Wewe mganga feki sana wewe.
Sasa ni kuokoka, sitawahi enda kwake tena, kufa na huko, ghasia hii mbwa,
Shindwe wewe.
Na wewe pia wewe mama useme ulikuwa na nia
Saitani ulambwe shetani.
shetani.
gani kwangu?
Naweza upige magoti yao.
Mimi nilikuwa najua ni pesa,
Na unanisikia kweli?
Nimenyamaza.
pesa ndio nilikuwa nataka, nilikuwa nafikiria nitaishi na
Mganga, wewe mganga mkaguzi. Wewe ndio una nguvu kuniliko. Mbona udanganye watoto wa Mungu?
Nilikuwa nataka kuwatumia niongeze nguvu.
Nguvu gani? Mbona ukatumia ukaweza kutoa kile kuku cha blaka kafara na ukaweza kuwafanyisha kuwa ati
Kutoa ndugu yangu pia kafara.
mbona
Nilikuwa na wanyanyasa. Nilikuwa wanasa walete nguvu.
kufea na huko. Shetani wewe, unaharibu mboma za watu, kwenda huko, kufa,
Niliwanasa wote. Wote niliwanasa. Niliweza kuwanasa wote.
wataweza kufanya
Niliweza
uwa yeye
vibaya?
kuwanasa wote.
kwake, sitawahi kanyanga tena.
Niliweza kuwanasa wote.
Mama, naomba unakuamuru uweze kupiga magoti yako hapa chini, kwa sababu we unajua Daktari Maji Marefu anaweza kufanya ujikune vibaya.
Nakubali ile shida nimepitia, nakubali, sitawahi rudi huko tena. Kwa hiyo shetani sitawahi rudi tena.
Bwana Samuel, wewe pia nakuomba uweze kupiga magoti yako hapa chini, kwa sababu sasa kitu nataka kutumia wakati huu ni ile kitu ambayo itaweza sasa kuweza uweze kujua ukweli, kwa sababu
Bwana daktari, unamaanisha tukitoka kwa hii shida hatutawahi rudi kwa hiyo shetani tena?
hautawahi kurudi kwa hiyo shetani.
Uko sure unatuambia ukweli?
Niko na maji yangu hapa inaitwa holy water, naomba uweze kuyashika,
Mimi nimehangaika, nimehangaika, nimehangaika na huyo mganga.
naomba uweze kuyashika,
Kumbe kukosa akili ni kitu mbaya namna hii, sikuwa naelewa. Saa hii ndio akili yangu inafunguka. Hiyo sare gani? Sijawahi jua napoteza muda wangu, nakosea watoto wangu, naharibu familia yangu, naharibu mali yangu.
uweze kuweza kushika fimbo langu. Naomba unisaidie haya maji, uyafungue.
Bwana daktari, nifungue nipate kuona ukweli.
Nataka tuweze kuweka hivi, kwa sababu nataka kuweza kuambia kuwa kile kilicho tumbo ndani ya mkewe
Mungu, Mungu, kumbe ni wa maajabu hivi Mungu. Akili yangu ilikuwa imekwama,
kupitia haya maji na chumvi,
maji ioni.
kupitia haya maji na chumvi, naomba uyashake. Unaona jinsi inavyoyeyuka, unaona jinsi inavyoyeyuka ndani ya hayo maji. Sasa nataka kuweza kukueleza ukweli wa mambo. Nataka niweze kueleza ukweli wa mambo. Hii mimba ambayo iko ndani ya tumbo ya huyu mkewe wako si mimba tu, bali ni jini.
Ati daktari unasema nini?
Ni jini ambayo iliweza kuwekwa ndani yako, na jini itaweza kukudhuru kwa sababu wakati inaendelea kumea itaweza kukudhuru katika maisha.
Hizi mimba, hizi mtoto? Daktari unaongea kweli?
Sasa nataka bwana yako kwa sababu ya imani yake na ataweza kuyatoa katika haya shida.
Namna gani? Si mimba nimebeba.
Si mimba, umebeba jini ndani yako. Ni jini ambayo iko ndani ya tumbo yako. Na kupitia haya maji hiyo chumvi ilivyoyeyuka katika holy water, ndivyo hiyo mimba itaweza kuyeyuka.
Na utaweza kutema, utaweza kutapika vitu za maji maji.
Na ilipitia wapi hiyo shetani hiyo jini ilipitia wapi?
Unajua vitu za maji maji zitaweza kupitia katika mdomo wako na utaweza kusaidika.
Ya Mungu wangu.
Sasa kupitia haya maji ya holy water,
Mungu wangu. Mungu wangu, yaani mimi nilikuwa nafikiria nimebeba mtoto kijana, sina mimba saa hii.
nataka kama unampea kwa mara ya 7 kupitia hii kifuniko
Nimebeba jini, Mungu wangu.
na kuyasema haya mambo kwa
Hayo ndo matokeo yenye ulikuwa unataka.
mara 7.
Namtoa kwa mdomo.
Acha kwanza nikwambie, usikuwe na haraka kaka, usikuwe na haraka wowote, kwa sababu imani yako itaweza kuponya bibi yako katika jini iliyo katika tumbo yako.
Siamini macho yangu, hii akili yangu kwani ilikuwa imeingia wapi?
Unasema haya mambo vile hivi chumvi imeweza kuyeyuka katika haya maji, ndivyo jini iweze kuyeyuka katika tumbo ya mke wangu kwa mara ya kwanza hadi ya 7.
Unajua vile hata vile umeongea hivi nimeanza kusikia kitu inacheza huku. Huku.
Sasa naomba ufungue mdomo na aweze kuwekea akisema haya maneno kwa mara ya 7.
Vile chumvi imeyeyuka kwa hii maji, hivyo ndio jini iyeyuke kwa hiyo tumbo.
Kwa mara ya kwanza, na umeze haya maji.
Vile chumvi imeyeyuka kwa hii maji, hivyo ndio jini iyeyuke kwa hiyo tumbo.
Kwa mara ya pili,
Vile hii chumvi imeyeyuka kwa hii maji, hiyo jini imeyeyuke kwa hiyo tumbo.
mara ya tatu,
Vile nakuja nasikia inaendelea na kupanda kweli. Kweli?
Vile chumvi imeyeyuka kwa hii maji, jini iyeyuke kwa hiyo tumbo. Vile chumvi imeyeyuka kwa hii maji, jini iyeyuke kwa hiyo tumbo. Vile chumvi imeyeyuka kwa hii maji, jini iyeyuke kwa hiyo tumbo.
kwa mara ya 6.
Imeanza kupanda.
Vile chumvi imeyeyuka kwa hii maji, jini iyeyuke kwa hiyo tumbo.
Itosha. Naomba unipe maji yangu ya holy water. Sasa kupitia haya mambo ataweza kuyatapika vitu vilivyo kwa tumbo yake. Ataweza, unaweza waonyesha vile ataweza. Hiyo kitu itamwadhuru tumbo na ataweza kuzitapika vibaya sana. Ataweza kuzitema vibaya sana. Zinamsumbua kabisa, zinapanda. Jini zinapanda. Nguvu zangu ni zile nguvu, si nguvu za kawaida. Nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinamtumia. Nguvu za Mungu zinamtumia. Nguvu za Mungu zinamtumia. Nguvu zinamtumia. Tema, anakataa jini katika tumbo lake. Hata tapika yote. Tatapika yote. Tapika yote. Tapika yote. Tapika jini za babu mganga mganguzi. Tema yote. Tapika kila kitu. Tapika kila kitu.
Daktari nakufa.
Tapika kila kitu. Sasa tumbo yake haina jini yoyote. Na after hapa ataweza kunishukuru kwa kujua kuwa haingekuwa mimba, kwa sababu pale alipoenda kilabu aliweza kukutana na mtu, na huyo mtu hakuwa mtu wa kawaida, ni mganga.
Na vipi kuhusu mimba?
Alitumia huo mtu kuenda mahali pale na kumtumia vibaya, kumdanganya ati amempea mimba, lakini amempachika jini ili imtumie vibaya, ili mganga aweze kupata mapato yake. Unajua mganga haja yake si hawa kufaidika katika maisha. Mganga haja yake ni kufaidika katika maisha. Ndio maana iliweza kumfanya vibaya, ilimwadhuru.
Vibaya.
Na hiyo jini vile iliendelea mimba kuwa kubwa, ndio anaweza kuwadhuru, na bado ndio anakimbia kwa mganga.
Anakimbia kwa mganga ili mganga amsaidie, na unajua akienda kwa mganga lazima aende na kuku black, sijui nini nini
Mm. Mhm.
Ndio.
nini nini nini, na mganga anafaidika.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kupitia leo
Mhm.
naomba uweze kuamsha mama yako.
Mhm.
Sasa imefika wakati wa kumtakasa aweze kuwa kujua kuwa daktari maji marefu naweza umwamsha ili aweze kusema
Mm. Mhm. Mm.
Ushamfungua.
umwamsha.
Mama, amka.
Mhm.
Amka.
Unajisikiaje sasa hivi?
Amka. Sasa hivi wajisikiaje?
Tumbo yangu imeisha.
Sasa unajisikiaje? Haya, amka. Inuka.
Ile uzito nilikuwa nayo hapa, hakuna kitu.
Inuka. Ah, ndio hii. Kwa hiyo naweza kuwasamea tu kwa kila kitu, lakini mkiweza kurudia tena sidhani kama naweza wasamea tena.
Msana wangu umenisamehe.
Ukirudia sidhani kama unaweza wasamea tena.
Mimi naokoka, sitawahi rudi.
Jana nilikuwa na maneno na wewe.
Sawa, sasa hii nimewasamea, sasa hii nimewasamea.
Na kupitia haya mambo
Ndio.
hapa, fimbo yangu inaniambia kuwa
Mhm.
Bwana Sam ana tatizo fulani, na
Tatizo lipi bwana daktari?
Lipi tena?
tunataka kuitatua
Mm.
Tatizo.
hili tatizo nataka kuyatatua hapa hivi, ili the next day aweze kusema kuwa niliweza kusaidiwa na bwana daktari.
Ndio.
Mm.
Daktari.
Hata wale wanaonitazama katika runinga,
Mhm.
Ndio.
najua Flo Steve utaweza kuniweka pale katika runinga.
Mhm.
Nataka kurudisha
Mm.
nguvu za kiume katika
Mm. Mm.
bwana wetu hapa, kwa sababu
Hana nguvu za kiume bwana daktari.
huyu mzee hapa haja yake ni kuwa na bibie,
Mhm. Mm. Mm.
si mambo ya kupata watoto.
Mhm.
Haja yake ni kupata pesa.
Mm. Mhm. Mm.
Hiyo ndio jambo
Mm.
lake.
Mhm.
Sasa mama, kwa vile umeona bwana daktari anafanya mambo yake kwa utaratibu,
Mm. Mm. Mhm.
naomba kwa unyenyekevu uweze kupiga magoti na bwana pia aweze kupiga magoti, na utamsaidia
Mm. Mm. Mm.
ili aweze kutoka katika hili kutatua shida yenye ako
Mm. Mm.
Yeah.
nayo.
Mm.
Sasa naomba upige magoti.
Sawa daktari.
Hii inaitwa holy water, Flo Steve.
Mm. Mhm.
Ukiangalia ni maji
Mm.
Mtakatifu.
Matakatifu.
takatifu.
Mm.
Naweza ushike haya maji na uweze fungua hiyo kifuniko. Nataka umlishe kwa mara 7 kupitia haya maneno, kupitia katika maji takatifu.
Mm.
Rudia ya kwanza, nataka bado uweze kushika haya maneno.
Kupitia katika maji haya takatifu.
Bwana yangu aweze kuponywa kupitia haya maji kwa mara ya 7. Bwana yangu aweze kuponywa kupitia kwa maji takatifu.
Bwana yangu aweze kuponywa kupitia kwa maji takatifu.
Ukiweza kumlisha kwa mara ya 7.
Kila mara nampea niwe naongea hivyo.
Naam.
Bwana yangu aweze kupona kwa sababu kupitia kwa maji takatifu.
Mara ya kwanza,
Bwana yangu aweze kupona kupitia kwa haya maji takatifu.
mara ya pili,
Bwana yangu aweze kupona kupitia kwa haya maji takatifu.
mara ya tatu,
Bwana yangu aweze kupona kupitia kwa haya maji takatifu.
Mara ya nne.
mara ya nne,
Bwana yangu aweze kupona kupitia kwa haya maji takatifu.
mara ya tano,
Bwana yangu aweze kupona kupitia kwa haya maji takatifu.
kwa mara ya sita,
Bwana yangu aweze kupona kupitia kwa haya maji takatifu.
Kwa mara ya saba.
Bwana yangu aweze kupona.
Unajifeel aje? Ah, imetosha, imetosha. Utaweza kuharibu mpango yetu.
Oh.
Naweza ufunge. Ndio nipe maji yangu takatifu hapa. Unajisikia aje wakati huu?
Nasikia mwili ikiwa free.
Nasikia sahii unaweza piga kitu vizuri tena. Sasa kupitia haya mganga aliweza kufungia huyu asiweze kuwa na nguvu za kiume.
Asiweze kuzaa.
Sasa ataweza kuteseka kwa sekunde kama 60 hivi. Ataweza kuteseka kabisa, ataweza kucheza cheza, utadhani ni mtoto anacheza hapa. Na ataweza kutapika haya
Maji.
hizi nguvu za kiuganga zitoke ndani zake na aweze kurudisha nguvu yake ya kiume.
Okay.
Sasa utaanza kuona anaanza kuteseka kwa sababu hiyo mambo inaanza kumchezea huko chini, inaanza kumchezea tumbo, ataanza kuteseka.
Sasa hivi au vipi bwana daktari?
Sasa hivi bado zile nguvu za kiuchawi zinawaingia, ndio maana unaona kama bado wako statue, lakini kwa dakika chache tu wataanza kuteseka, ataanza kuteseka, ataanza kuteseka.
Nasikia kutapika.